Na mdau wa simulizi kutoka Della Media Production, moja kwa moja katika sehemu ya 6 ya simulizi ya mama mdogo, tuliishia pale ambapo mama mdogo alikuwa akiwaza na kujiuliza maswali mengi sana yaliyokosa majibu, na kile alichokuwa anawaza ni kuhusiana na kuolewa na mzee Saidi. Endelea kuwa nami ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo. Mimi naitwa Adela Kavishe. Kwa udhamini wa Della Media Production tunaendelea kuwa pamoja. Wakati mama mdogo akiwa anawaza, ilikuwa inaelekea saa 6 za mchana. Alinyanyuka na kuelekea jikoni na kuandaa chakula kizuri sana. Alipika wali na kuku siku hiyo, na baada ya chakula kuiva aliandaa mezani. Wakati huo Jamali alikuwa chumbani kwake akiangalia video. Baada ya mama mdogo kuandaa chakula mezani, alifikiria kwenda kumuita Jamali ili waweze kula chakula cha mchana. Lakini kabla ya kwenda kumuita, alichukua karatasi na kuandika maneno kisha akayaweka katika sahani atakayotumia Jamal. Moja kwa moja baada ya kufanya hivyo, alikwenda kumuita Jamal. Aliingia hadi chumbani kwa Jamali na alimkuta akiwa anaendelea kutizama video. Kisha akamuuliza, "Vipi Jamali, bado unaangalia filamu? Muda wa kula huu, twende tukale," alisema mama mdogo. Moja kwa moja Jamali naye akamjibu, "Usijali mama mdogo, wewe nenda kaendelee tu, mimi nitakula baadaye tu, hebu nimalizie kuangalia filamu hii kwanza," alijibu Jamali huku anaendelea kukodolea macho kwenye TV. Mama yake mdogo alimsogelea na kumshika mkono huku akisema, "Hebu twende tukale bwana, mimi siwezi kula peke yangu," alibembeleza mama mdogo. Moja kwa moja Jamali kuona kwamba mama yake mdogo anaendelea kumbembeleza kwamba waende kula pamoja chakula, akasema, "Poa mama mdogo, basi twende tu tukale pamoja, hakuna tatizo. Vipi na baba anakuja kula?" alijibu Jamali huku akivuta mkono wake. Mama mdogo alimtizama Jamali kisha akamjibu na kusema, "Baba yako alivyotingwa na kazi hawezi kuja kula mchana," alijibu mama mdogo. Walipofika mezani, Jamali alikaa na kuchukua sahani, ndipo alipoona kikaratasi juu yake chenye ujumbe uliosomeka hivi: "Nakupenda sana Jamali, naomba unipe nafasi katika moyo wako. Natamani uwe mpenzi wangu, naomba unijibu. Ni mimi Sophie." Baada ya kusoma ule ujumbe, Jamali alibaki ameduaa kwa muda, kisha akamwangalia mama yake mdogo aliyekuwa amejiinamia, akamuuliza, "Hivi una akili kweli wewe? Yaani unaniandikia mimi ujumbe wa kimapenzi? Kama baba yangu ni mumeo, mimi si mwanao? Naongea na wewe. Hivi unanisikia kweli wewe?" Alifoka Jamali huku akimtikisa kichwa mama yake mdogo. Moja kwa moja mama mdogo alimjibu na kusema, "Hapana, baba yako ni baba yako na mimi ni mimi. Kweli nakupenda Jamali, tokea siku ya kwanza niliyokuona. Naomba tuwe pamoja, tutafanya kwa siri, baba yako hatojua," aliongea mama mdogo huku akitabasamu na kumrembulia macho Jamal. Jamali alinyanyuka katika kiti alichokuwa amekaa kwa hasira, kisha akasema, "Sikiliza nikuambie wewe malaya mkubwa, hata siku moja mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza kabisa umeolewa na baba yangu, halafu unanitaka na mimi kimapenzi? Lo, kweli wewe mwanamke ni sawasawa na chaja ya kobe ambayo inatumika kuchaji kila aina ya simu. Sasa kwa taarifa yako, umekosea njia, huwezi kunipata kwa njia yoyote ile. Umenikera sana mama mdogo," aliongea Jamali kwa jazba huku akimtizama mama yake mdogo. Moja kwa moja mama mdogo aliinama chini kwa aibu, kisha akasema, "Hata ukinitukana Jamal, mimi sijali, kwani najuta kuolewa na baba yako. Si unaona hatuendani kabisa kiumri? Mimi na wewe tunaendana na pia tutaelewana kwa sababu ni rika moja. Na kuomba usikatae ombi langu Jamal, nakupenda sana," aliendelea kubembeleza mama mdogo huku akimsogelea Jamal. Jamali alikasirika sana, kisha akasema, "Unajua wewe ni kama umechanganyikiwa. Je, leo ndio unamuona baba yangu mzee? Wewe mwanamke ni muuaji, naomba uniache. Sikutaki na haya mambo yaishie hapa, na ukiendelea kunisumbua nitakuja nimwambie baba kuhusu upuuzi wako," alifoka Jamal na kutoka nje kwa hasira.
Mama mdogo alibaki amejiinamia katika meza akifikiria namna ya kumpata Jamal, kwani mbinu ya kwanza ilishindikana. Moyoni mwake mama mdogo alikuwa akiwaza, huyu Jamal anajidai mjanja sana kuliko mimi. Nitampata tu, siwezi kumwacha. Namhitaji sana, yani nampenda sana, siwezi kumwacha, aliwaza mama mdogo huku akiondoa chakula mezani na kupeleka jikoni. Mama mdogo aliendelea kumfuatilia na kumfanyia vitimbu Jamal ili mradi tu ampate. Wakati mwingine mama mdogo alikuwa akimfuata Jamal usiku akiwa amelala na kugonga mlango, lakini Jamali alikuwa hafungui. Jamal alijitahidi sana kumkwepa mama yake mdogo. Siku moja wakati mzee Saidi alikuwa ametoka, yaani hayupo nyumbani, mama mdogo alimfuata Jamali chumbani kwake na kisha kumkumbatia kwa nguvu huku akiwa amevaa nguo iliyomwacha wazi sehemu kubwa ya mwili wake, na aliendelea kumchombeza Jamal huku akisema, Jamal, usinitese hivyo, nakuhitaji mpenzi, nakupenda sana Jamal, nipe nafasi katika moyo wako, utaona na kugundua kuwa mimi ni sahihi kwako. Aliongea mama mdogo kwa sauti ya mahaba huku akimkumbatia Jamal. Jamali alimshika kwa nguvu na kumsukuma huku akisema, mama mdogo, nakuambia tena na nilishakwambia sikutaki. Kwa nini unapenda kunifuatafuata? Naomba uniache, yaani sitaki ni sitaki, alilalamika Jamal, huku mamake mdogo akisema, sikiliza nikwambie Jamal, wewe unajiona mjanja, tutaona nani zaidi kati yangu mimi na wewe. Fahamu kwamba mimi ndio mama mwenye nyumba, wewe nenda, utanifuata mwenyewe. Alifoka na kuondoka mama mdogo na kumwacha Jamal akiwa na mawazo mengi juu ya vituko anavyofanyiwa. Lakini haya yote amesababisha baba. Hata nikienda kumwambia mambo anayonifanyia mama mdogo anaweza asiniamini. Sina raha kabisa katika nyumba hii, aliwaza Jamal, kisha akaondoka kwa marafiki zake. Siku hiyo Jamali alishinda muda mrefu sana kwa marafiki zake, na aliporudi nyumbani alimkuta baba yake akiwa amerudi kutoka kazini, huku akiwa amekaa sebuleni na mke wake. Alimsalimia baba yake na kuelekea chumbani. Wakati anaondoka, mama mdogo alimwangalia sana kwa macho yaliyojaa hoja nyingi. Kisha akamgeukia baba yake na Jamali na kusema, unajua mume wangu, Jamali siku hizi anachelewa sana kurudi nyumbani, na sijui ni kwa nini, wala hana sababu yoyote ile. Mzee Saidi bila hata kuhoji wala kufanya uchunguzi juu ya tuhuma za Jamali alihamaki na kuonyesha uso wa hasira, kisha akasema, hebu mwite haraka, ujinga gani huu? Yaani anafanya anavyotaka katika hii nyumba yangu, alitoa amri mzee Saidi. Mama mdogo alitoka haraka kumuita Jamal ambaye alimkuta amejilaza kitandani kwake. Alipomweleza kuwa anaitwa, alinyanyuka haraka na kwenda kusikiliza wito wa baba yake. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii. Mimi naitwa Adela Kavishe, tuendelee kuwa pamoja. Pia unaweza kutembelea blog yangu ambayo ni www.adeladalikavishe.blogspot.com. Lakini pia unaweza ukanifollow kupitia Instagram Della Media Simulizi. Tuendelee kuwa pamoja.